Karibu sana mtazamaji wa CMB Bright TV, karibu sana tuzungumze maisha ya kimahusiano. Mimi naitwa Dr. Mo na huu ni wakati sasa wa jinsi na jinsia. Siko peke yangu, kuna mengi leo ya kunyambua nyambua kuhusiana na maisha ya vijana, kuhusiana na vitu gani ambavyo unaweza ukavifanya ukatokea kwenye ndoa. Lakini ukiachana na hayo, jicho letu litatazama zaidi. Unafikiri kwa nini hapo kwenye kwa nini nipo sehemu ya kushikilia zaidi. Nilikwambia mimi naitwa Dr. Mo, niko na wenzangu hapa, nikianza
Mimi naitwa Babu G au Babu Gide.
Mimi naitwa Jessica Yusufu au Simba Jike.
Mi naitwa Beatrice Mwijage.
bana, timu ya jinsi na jinsia naona kama imeenea hivi.
Mm.
Sasa mada kubwa sasa hivi bwana ni moja tu, na hii huenda pia tukawazungumzia wengi ambao wanaishi kwenye huu au kwenye haya ambayo tunakwenda kuyazungumza. Nikianza na Babu G kule. Wewe ni mzee wetu ambaye umekula vitu vingi kidogo. Mwenyezi Mungu aendelee kukupa nuru, uendelee kuwa imara hivyo hivyo. Sasa tuko bwana na changamoto ambayo inaimaliza vijana, na kubwa zaidi tunataka kujifunza kupitia wewe, japo na sisi tutatia maneno humo, lakini wewe ndo unatuonyesha utofauti wa sasa na utofauti wa zamani. Pointi kubwa leo kwenye jinsi na jinsia, unafikiri kwa nini ndoa za sasa, vijana wa sasa hazidumu?
Kwa sababu ndoa za zamani zilikuwa zinadumu kwa sababu ya utaratibu wake.
Utaratibu gani huo?
Utaratibu wa ndoa za zamani, baba mwenye mtoto wa kiume alikuwa na jukumu la kumwozesha kijana wake. Kabla hajamuozesha, wakati mtoto amepevuka, anapelekwa kwenye jando la porini. Kule porini anapata mafunzo. Akirudi amepevuka, sasa nitakuoa. Baba alishafanya utafiti, atamuoa nani, binti wa nani. Kwa nini binti wa nani? Binti yule wamemuona tangu anazaliwa, anakuwa, tabia zake wanazijua, tabia za wazazi wanazijua. Mzazi yule pengine ni rafiki yake na huyo baba mwenye mtoto wa kiume. Basi
Na hii sasa Babu G leo kwenye jinsi na jinsia, kwa kuongeza, unafikiri ndoa za wakati huo zilikuwa zinadumu kwa sababu pia watoto wa kike walikuwa wanawekwa ndani na kufundishwa baadhi ya mila na desturi?
na
Kwa sasa tumepoteza huu mwelekeo.
sasa utamaduni umepotea, hatuna utamaduni sasa hivi, ndo tunaishi maisha ya Western countries.
Sasa narudi kwako Babu G.
Ndio.
Madam, unafikiri kupotea kwa maadili na mila na desturi katika jamii zetu, hii pia inapelekea ndoa zetu sisi vijana zihamehame, yani zishindwe kudumu?
Yeah, ni kweli kwa sababu sisi vijana tumeathiriwa sana na utandawazi.
Haswa?
Tunaingia kwenye mahusiano kwa kuangalia tamthilia, telenovela. Mtu unaangalia msichana alifika mjini akampenda mvulana, wakaishi pamoja, mvulana akachepuka na mtu wa jirani, msichana nao unatafuta bwana mwingine mwenye pesa, wanatembea na bosi. Kwa hiyo tunaishi tukiangalia kama maisha yetu vile ni drama, yani ni ile telenovela na sisi tunaishi tunaifurahia. Lakini unajikuta kwamba yani wewe unaigiza kwenye maisha yako halisi. Ndicho tunachokosea. Kwa hiyo unaweza kuwa umeingia kwenye ndoa ni kwa sababu umeona fulani kaingia kwenye ndoa, uliona movie fulani, mbona waliishi wakapendana. Tunaishi baada ya miezi miwili mitatu tunaita ndoa, lakini kilihali inakuwa sio ndoa, unakuwa umeshajivika ndoa ambayo wewe hukuwa tayari kuiweza kuimudu.
Sawa. Nikirudi kati hapa, unafikiri sasa huu utaratibu wa vijana wa sasa hivi wamekutana Instagram, Facebook, wakajenga mahusiano, mtoto wa kwanza, wa pili, mtoto wa tatu, mwisho wa siku ndo mtu anahitaji kumfahamu mwenzake zaidi baada ya kuona jua linazama, tunasema, si ndio?
Naam.
Kweli.
Huu ni utaratibu kweli sahihi wa kujenga familia?
Hapana, sio utaratibu sahihi kwa sababu mahusiano ya jinsi hiyo hayakuwepo huko zamani. Ina maana kwamba ni kama vile alivyosema Babu G ya kwamba tradition imekuja kuua kabisa kacha yetu. So unakuta tunakutana tu labda huko tunakutana mtaani, mimi nauza vitumbua, nimekutana na kaka ni bodaboda, tumependana, hamna utaratibu wa kujuana. Yaani hatujuani, tunasogezana. Kwa yule pale mwenzangu ana utaratibu wake na mimi nina utaratibu wangu.
Sawa. Babu G, nikirudi kwako sasa, tukiwa tunazungumza karne hii ya 2023, mwaka 2023, unafikiri sasa kuna uwezekano wazazi kurudi kwenye mila na desturi kama watampa mtoto wao kijiti cha elimu, anakwenda kusoma huko alikofaulu chuo, baadaye arudi aolewe kijijini ili ndoa zao ziendelee kudumu, au nini kifanyike sasa?
Ndiyo, ndiyo. Hiyo kaka ni ngumu.
Ehe.
Ugumu wake ni hivi.
Eh.
Sasa hivi mtoto wa kiume ambaye yuko chuo au yuko kidato cha sita au cha nne anakuja na mtoto wa kike nyumbani
Eh. Mm.
Ni kweli.
Kumtambulisha.
kututambulisha sisi wazazi kwamba huyu ni rafiki yangu,
Eh. Ehe.
bila uoga.
Na ile sasa inatupa picha kama wazazi kuona kijana yetu kweli amekuwa sasa hivi. Au vipi?
Maadili tu hayapo na utamaduni umepotea.
Zamani kulikuwa hakuna utaratibu huu.
Uoga haupo, nimekwambia uoga kwanza haupo. Jambo kama hili linakuwa haiwezekani.
Wewe ishawahi kutokea kijana wako ukaja kukutambulisha rafiki wa kike nyumbani, Babu G?
Mimi haijanitokea, isipokuwa ndio ilivyo,
Tunayaona.
tunayaona. Mtoto wa kike hali kadhalika anakuja na kijana anasema, dadi, rafiki yangu huyu.
Ehe. Aswa. Kwa hiyo unatazama
Unafanyaje? Unatazama.
Lakini sasa mimi hapa naona sasa tena pia kuna kitu kingine cha ziada.
kipi hicho?
Yaani unajua imeenda kuharibu sasa pia nafikiri source tena nyingine hapo imeibuka kwamba mzazi unakubaliana yani na jinsi yani tunasema tunaenda kisasa. Yaani daddy she is my girlfriend. Na wewe unaona kama ni hali ya kisasa. Yaani manake kumbe na mzazi na wewe si unakubali, unaona kwamba kijana wangu sasa hivi amekuwa bwana. Binti yangu sasa hivi amekuwa, ni maamuzi yao binafsi, lakini kumbe ndio tunawapoteza hivyo.
Na Babu G, kuna mengi tunayaona kuhusiana na jamii.
Naam.
Sasa hivi kuna siri na kuibia Babu G, huenda kama uliiona hii basi hujaisikia vizuri. Sasa hivi wazazi wetu wa kike wako karibu na mabinti zao kuwalinda sana na masuala ya ujauzito.
Mm.
Yani anajua mbinu zote za kumfundisha mtoto wa kike asishike ujauzito. Hii huenda pia inachangia kwenye kubomoa maadili.
Kaka, hii dunia sasa hivi wazazi tunawalinda watoto wa kiume kuliko wa kike.
Ehe.
Hapana.
Aha, hiyo nakataa.
Ni kweli eti kwa watoto wa kike hawalindwi?
Ah.
Hapana.
Ehe.
Nakwambieni dunia sasa hivi,
Mm.
Ehe.
mnielewe, dunia sasa hivi
Mm.
Ehe.
watoto wa kiume ndio tunawalinda zaidi kuliko watoto wa kike.
Mm.
Kwa nini namkatalia mzee G pale?
Ehe.
Ni kwa sababu hii, yani hili jambo unalozungumzia limekuja hivi karibuni na ndio watu wameshtuka, na ni kundi la watu wachache wanalizungumzia hili swala unalosema la kuwalinda watoto wa kiume, ila wa kike tunalindwa hasa.
Aswa. Mm.
Na ni kwa nini?
Lakini watoto kabla tujaenda mbali, watoto wa kike mna code, yani brother au father, ili aweze ku dress code yako wewe, yani mpaka aelewe huko kwenye system ya mahusiano na mtu gani ni ngumu, lakini mama akafahamu.
Yes.
Kwa nini?
Yes. Mama ndio mtu wa karibu, ndio msiri.
Mama ndo msiri.
Yaani ndio msiri wangu.
Au kwa sababu vifurushi vingi anapokea mama. Ehe.
Hapana, saa nyingine hata kunakuwa hakuna vifurushi. Si lazima apewe, sio rushwa ile. Ile ni mambo ya nafsi ya mtu. Mtu anapokuwa kwenye mahusiano si lazima ampe mama yake rushwa. Yule lazima awe msiri wako. Na hatumwambii tu mambo ya mahusiano peke yake, tunamwambia mambo ya maisha yetu.
Mama. Sasa hebu tuitazame hii.
Mm.
Hii pia huenda inachangia ugomvi ndani ya nyumba. Ndio maana mtoto wa kike akifanya kosa, mzee anamnyoshea kidole nani?
Mm.
Mama, kwamba utakuwa
Anamnyosha kidole mama.
Yes.
unafahamu huyu saa 4 usiku ametoka wapi. Kwa nini sasa hatuweki sawa?
Naam.
Nyinyi mnafikiri kama watoto wa kike mnawakilisha wenzenu.
Mm.
Unafikiri mnakosea wapi? Kwa nini unashindwa kumfuata baba? Nimemkuta nimempenda na ni ngumu kidogo.
Hatukosei. Kuna mambo ya kumwambia baba direct na kuna mambo ya kumwambia mama kwanza.
Lakini sasa inapokuja utaratibu wa ndoa, baba ndo anatakiwa atoe kwamba sitaki
Lakini wewe subiri, subiri, subiri.
Ngoja nikwambie.
uolewe na ndio Babu G.
Dizo subiri, Dizo subiri, Dizo subiri.
Subiri, ngoja. Babu G, kwa Kiafrika subiri, kwa Kiafrika na Tanzania.
Ah. Dizo subiri. Mhm. Mm.
Mtu kaleta barua ya kuposa tunaita, mzee kagoma, na ndio maana mama hana nguvu zaidi ya kumuozesha mwanae wa kike.
Eh.
Lakini huku kando ulikuwa unajenga na mama na mama ikatokea
Ngoja nikwambie utaratibu uko hivi. Lazima unamfuata mama, nimepata rafiki wa kiume. Unaanza kwanza kumwambia mama kama binti, anakuhoji, hey, yukoje, familia yake umeifuatilia, iko vipi?
Hawasemi.
Mama anakuhoji. Yeye atalipeleka kwa baba, lazima.
Kwa hiyo hapa kuna lawama zinaenda kwa mama, taarifa zinachelewa kufika kwa baba. Au Babji unaonaje?
Hiyo ni hapana.
Mimi nataka tuone, tutafute source.
Lazima mama naye achuje, aangalie mtoto wake ana umri gani.
Sasa
Je, ni sahihi kufika kumwambia mume wake kwamba mwanangu amepata rafiki wa kiume kwa wakati huo?
wewe umepeleka taarifa ngapi kwa mama mpaka sasa?
Nyingi sana.
Sasa ndio tatizo Babji hilo.
Mama anajua.
Ni tatizo.
Lakini kuna ingine namwambia baba.
Ile kuna jambo ambalo labda nilizungumze ambalo lina uhalisia.
Sawa.
Kweli mtoto wa kike msiri wake ni mama yake,
Hakika.
Yeah.
lakini mtoto wa kike kipenzi chake ni baba yake.
Ndio.
Watoto wa kike wanawapenda sana baba zao na watoto wa kiume wanawapenda sana mama zao.
Ni kweli.
Ile nimalizie tu, mtoto wa kike analipa.
Analipa.
Na
Sasa na hii mzee, unajua mtoto wa kike ni ngumu kidogo kuja, manake akianza kwa mzee, baba achana na mahusiano. Labda
Hapana, hapana, hapana. Naongea from experience. Babangu, kwanza babangu nikaanza kumwambia baba, naomba tuzungumze, naomba nizungumze na wewe. Kwanza anahisi kama unataka kumwambia kitu gani. Wababa wako hivyo, wako very attentive kwenye hicho kitu.
Sawa.
Mzee Gio utanikubalia au naongopa? Mtoto wa kike akimwambia babake, baba naomba tuzungumze, kabisa wako very attentive kwenye hiyo issue, hawakimbii.
lazima nimsikilize.
Kwanza anaanza kufikiria mwanangu wa kike anataka kuzungumza na mimi kitu gani?
Sasa Babji, hapa target yetu kuja kwenye mada ambayo tumeiweka leo kwenye jinsi na jinsia, kwamba kwa nini ndoa za vijana wengi wa sasa hazidumu?
Ndio.
Sababu kijana anamuoa binti mzuri, ana mtoto smart, huenda akawa anamhudumia, lakini ana mahusiano 7 ukimtoa huyo mkewe. Hii Babji nayo inachangia hii kwamba mtoto wa kike atakapoona mbona kama mwenzangu uaminifu hamna hivi, au labda watoto wa kike uvumilivu unakuwa mdogo.
Hapana, mimi naweza nikakwambia kitu kimoja. Ndoa za sasa hivi hazidumu kwa sababu hawa watoto hawana mapenzi ya kweli.
Kuna kitu anatazama.
Kuna kitu wanatazama. Hawa wana drama tu, lakini mapenzi ya kweli hakuna.
Babji huko kwenye ndoa mpaka sasa.
Mimi niko kwenye ndoa ya muda mrefu, miaka 30.
Hebu turudi miaka sasa hiyo 30 tutoe 20.
Na wakati mwingine nikutana na mtu wa zamani ninajuana naye, bwana mke wako ndio yule yule. Nakutana na mtu ambaye ni wa zamani, mtu wangu wa zamani, hatujaonana siku nyingi. Ananiuliza, hivyo mke wako bado uko naye yule yule? Naambia naam, niko naye yule yule. Na sijui kwa nini nauliza swali hili.
Ya, maisha yamebadilika.
Kwa kumtazama Babji unafikiri miaka 20 tutoe tubakize 10 ya ndoa. Babji hujawahi kuwa na mchepuko? Ni tuweke sawa tu alafu tuone kwamba ulikuwa una handle vipi. Huenda tukajifunza, si ndio?
Ah, ah.
Babji. Kwani hatutaki kujifunza?
Mbona nitega?
Tunataka kujifunza kama ulikuwa na mchepuko Babji.
Ndio unatuambia ukweli sasa.
Ndio maana tumetoa 20 tubakize 10 ile ya ndoa changa.
Kijana, babu yangu mimi aliniambia hivi, ukiwa na mke, mchepuko anaimarisha mke.
Mimi nataka nijifunze.
Ah, oh, oh.
Sasa ndio hapo mimi
Ndiyo, mchepuko anafanya mke anakuwa imara.
Umeona sasa? Anapata matashtiti kwamba hapa ni kiungo.
Kwa hiyo kwa mzee G ule ushauri kwamba ukiwa na dumu lazima uwe na kidumu cha pembeni cha maji ni sahihi.
Ah, ah, ah. Sasa
Eh?
Ah.
Yaani mfano ukiwa na dumu la lita 20 au ndoo ya maji lazima uwe na kidumu cha maji pembeni kwamba ile
Sikusikii
Hapo Babji
Jamani.
hapo, sijakusikia hapo.
umenipa picha. Yaani nilichokifunza Babji, unaweza ukawa na mke ukawa na mtu pembeni, lakini mahusiano yako akabebwa na nidhamu na uadilifu.
Hapana, hapana.
Ndiyo,
Kwamba mke mpaka hajui.
hajui.
Kwa hiyo vijana wa sasa hivi wanajiachia.
Yes.
Vijana siku hizi wanajiachia.
Kwa hiyo mzee Gilo unamwambia watu wawe na, yani awe na mke ndani na awe na michepuko nje.
Ni jambo la kawaida hilo, usimwambie mtu hilo, ni la kawaida tu hilo mama.
Hayo yapo
Yala.
Hayo yapo, na hasa kwa wanaume, sio kwa wanawake.
kwa wanawake.
Kwa wanawake hairuhusiwi, ila kwa mwanaume tu basi.
Hiyo ya wanaume kuwa na michepuko imeruhusiwa wapi?
Dunia ndio imeruhusu hivyo.
Ni kanuni za kiume wanasema.
Hapana, ninyi huo hapana.
Dunia, sio mimi, dunia.
Sasa kuna kitu hapa kwenye kuachana kwenye ndoa nimeona tukiingize, kwa sababu kipo kinatokea na serikali Inapiga vita kila kukicha. Kwa nini Babu G asilimia nyingi wanaogombana kwenye mahusiano, wanaokwenda kutokea vita ya mahusiano, lakini wengi wanafikia kwenye kuuana?
Kuuana
Mahusiano si ndio jamani?
Yeah.
Tumeona kwenye vyombo vya habari.
Naam.
Kwenye vyombo vya habari.
Wewe unafikiri kwa nini sasa? Ni uwekezaji wanaoweka kwenye mahusiano yao au imani?
Hapana, saa nyingine ni hulka ya mtu. Unajua kuna mtu anasema hasira au wivu, eti wivu ulinipelekea nimuue. Hapana, hakuna wivu wa namna hiyo.
Tumemsikiliza Babu G kwamba ukitoa miaka 20, kwa sababu hii taarifa inaweza kufika kwa mama yetu ambaye ni Mrs. Babu G, akasema Babu G vipi bwana? Hii tumesema tunatoa 20.
Na ninapajua kijichi.
Tunabakiza 10 ya ndoa yao. Kama alikuwa na mtu wake lakini mama afahamu. Sasa hapa baadaye tukitoka kwenye kipindi atuambie ni vitu gani ambavyo alikuwa anavishikilia mpaka leo. Sina uhakika sana Babu G kama huyo mtu yupo.
Na kuna kitu amekisema pale kwamba wanawake hatuchepuki.
hairuhusiwi kuchepuka.
Hairuhusiwi, sio kwamba hairuhusiwi, ni heshima. Unajua wewe ni babangu, unaweza kunizaa kabisa.
Ndio,
Na wazazi nyie mliotulea sisi watoto kuanzia miaka 90 2000, tunaamini kwamba ndoa kwa mwanamke ni heshima. Kwa hiyo unaanza kujiheshimu mwenyewe, unaheshimu ndoa yako. Ukikutwa na mwanaume mwingine barabarani, kwanza unaanza yani unajiona kwamba kwanza wewe ni mchafu kuanzia pale. Nimeolewa, nina pete, alafu bado unakutwa na vijana wadogo au unakutwa na mume wa mtu. Yaani unajiona wewe umeshajichafua wewe mwenyewe, utachafua familia yako. Kwa hiyo tunapochukua kwamba ndoa ni heshima, inakuwa vigumu sana kwa mwanamke kutoka nje.
Lakini dada Bita subiri. Lakini pia ukumbuke pia wapo wamama wanaochepuka na wanandoa.
Tena wengi.
Sikatai, sikatai.
Sawa sawa. Ehe, kwa hiyo sasa yani hiyo ni kama hulka ya mtu. Yaani hiyo hali ya kutoka nje, hiyo ni hulka ya mtu.
Ila unakubali kwamba asilimia kubwa ya wanawake wanajiheshimu. Michepuko asilimia kubwa ni kwa wanaume na si wanawake.
ni kweli.
Sasa Babu G na timu yangu, unafikiri pia kuzoeana kwenye mahusiano kati ya mume na mke, kwa sababu tunaletewa tu kauli kutoka nchi nyingine huko kwamba mume rafiki, mume mshikaji, mume ndugu, mume nani.
Ndio,
Sasa ile urafiki mpaka unajua kosa hili mume wangu hawezi kunipiga hili. Kosa hili, unafikiri pia kuzoeana kupita maelezo ndio sababu moja zinazochangia ndoa kuvunjika za vijana?
Ndio maana tukasema Kadizo, utandawazi umekuja kuharibu kila kitu.
Hapana.
Umeelewa?
We mara mwisho uligombana nini na mtu wako kwenye mahusiano?
Na tulipigana sana.
Ndio nataka kujua sababu ilikuwa ni nini? Yaani mpaka mnazinguana, sababu ilikuwa ni nini?
Yaani kama yupo ananitazama, tulipigana sana unajua.
Sababu ni nini? Sababu yani.
Sasa alinidanganya.
Kwa ukaja kugundua ukweli.
Afu napata hasira, mtu achana na hilo swali bwana.
kunywa mama, utoe siri zako. Kunywa utoe siri zako.
Jamani.
Si jinsi na jinsia kuwekana sawa. Kwa hiyo Babu G, sisi wote wanne tunakubaliana kuacha maadili na desturi, kuiga umagharibi.
Ndio,
Yes.
Hapana. Hapana.
msikilize mpaka amalize basi.
Twende.
Mimi nakubali kwamba civilization waje nayo, lakini angalia wewe unachagua lipi lililo bora. Sio unavyoangalia telenovela kwamba mfano ile telenovela ya Ruby. Ruby alitembea na bosi, akatembea na kaka mtu, mdogo mtu. Sio uishi maisha yale. Angalia madhara aliyokuja kuyapata baadaye. Baadaye mtoto wake akakuja kutembea na babake mzazi pasipo kumjua, unaona? Kwa hiyo unavyoangalia, hebu angalia end result ilikuwa ni positive or negative. Then chukua ile positive ndio uishi nayo. Sio kila utandawazi umetuletea athari. Hapana, chuja na uchague kile ambacho kinakufaa, ndicho uishi nacho.
Target ni moja. Unafikiri, narudi pale pale, kuvunjika kwa ndoa nyingi za vijana tatizo ni nini?
Ni kukurupuka kuingia kwenye ndoa.
Kuoa.
Yeah.
Kwa ukikurupuka ndoa inakukurupusha.
Lazima.
Una marafiki wewe ambao wako kwenye ndoa, washawahi kukushirikisha changamoto zao
Ninao. Ninao. Yeah.
na ukasimama kama baraza la ushauri kwao mpaka leo wako?
Yes. Very good, my friend, she knows.
Babu G, mke wako ulimpataje?
Ndio.
Yani mlikutana kanisani, msikitini, msibani?
Hadithi ndefu hiyo, inabidi tuandae kipindi cha maisha halisi ya Babu G na mke wake.
Uje utuambie.
Hii itakuwa lini je?
Haleluya.
Au amtamani kwenye jinsi na jinsia hapa tumlete Babji.
Babji alisema walikuwa wanatafutiwa, alitafutiwa au walikutana wao wawili
Sasa hapo atatuambia.
kwenye kipindi?
Nimekuambia ni hadithi ndefu, inataka kipindi
Sawa.
Hivi hapa tukiwa tunatengeneza jambo.
maalum.
Wote hapa tuko kwenye mahusiano, Tunatofautiana changamoto za kuhendo.
Ndio.
Baada ya kuzinguana na jamaa, bwana shemeji. Mahusiano yaliendelea au uliamua kupiga chini na kutafuta?
Unapiga chini.
Kwa hiyo ulipopiga chini nategemea kuna vigezo atakuwa amevitengeneza, si ndio? Kusema kwamba anayekuja sasa hivi awe 1 2 3. Unaweza kutuambia ni vigezo gani ulivyoviweka kwa huyo mtu ambaye yuko sasa hivi?
Ndizo bwana.
Si upendo. Upendo.
Unataka kujua.
Huenda kama jimbo liko wazi basi watu
Unataka kujua nini kwanza?
Mi na wasiwasi hawakuwa na upendo, kwa sababu upendo huvumilia, upendo hauhusudu, upendo wakafikia.
Yaani kwa mfano unataka kujua nini? We bite wewe.
Basi akiwa anatafakari hivi, ukiwa umeoa kijana ukaenda maisha kidogo yakayumba, ikawa zile 5,000 kumwachia mkeo shida, Mke anaweza akatengeneza kwamba kwa nini nisimkubalie Omari ili familia yangu kidogo, wakati mume wangu ameyumba maisha yaende, ili tuweze kula tufanyeje? Nasikia wadada wana idea hizo kwenye ndoa, kujiongeza mnaita.
Kia watu wa mjini, wadada wa mjini tunasema hivi, mapenzi si pesa, lakini pesa ni kikolezo cha mapenzi.
Kweli Babji, mbona kwenye ndoa unataka mahali?
Hiyo ndo hayo ndo mambo ya kisasa bwana.
Ndo pesa kikolezo cha mapenzi.
Mambo ya kisasa?
Ni pesa.
Ndio Babji.
Mambo ya kisasa ni pesa.
Kwa hiyo ukiona unayumba, baba fight.
Kwa hiyo kumbe
Hakikisha unashikashika hizo senti kidogo.
kwa kuyumba pia kwa washikaji huenda kuna dondosha pia ndoa.
Yes, yes, na hivi hakuna ndoa ya pete siku hizi tunaishi tu. Oh, I run that fast.
Lakini tumpe pole huyu. Mbona tumekaa kimya, tumpe pole.
Sio pole. Mimi ndo niliacha.
Oh.
Sasa nipaje pole?
Kwa umeacha.
So
Nipeni hongera.
Babji zamani kabla ya kuacha kilichomtokea huyu mlikuwa mnafanya nini? Ilikuwa ni kutengeneza ni kujenga Babji? Sababu si wapo wanagombana Babji. Huyu imetokea wamegombana. Huyu akaamua kuacha. Zamani walikuwa wanafanyaje? Kwa sababu kuacha ni jukumu zito kidogo.
Ni usuluhishi kusema kweli.
Kwa hiyo mlikosa watu wa kuwasuluhisha binti.
Zamani ilikuwa ni hivi, unasikia?
Mbona niandama?
Ilikuwa ni hivi tunachokifanya kwa mfano mimi, kwa mfano huyu ni mke wangu.
Mimi sikuandami. Huyu hapa.
Kwa mfano huyu ni mke
Kwa mfano.
Sawa.
wangu.
Sawa, sawa.
Tumegombana.
shida gani?
Mmegombana sasa wewe na mkeo hapa kwa mfano.
Tumegombana na yeye hajakubaliana na zile hoja zangu. Anaenda kwa wazee kwenda kushtaki au kulalamika.
Bwana mwe.
Mume wangu Babuji jana amekuja nyumbani, nimemtengea chakula, akasema ameshiba, sijui kala wapi. Na ni lazima, wajibu ni lazima nile nyumbani kwangu.
Okay. Zamani lakini Babji.
Ndio nazungumzia zamani.
Okay.
Sasa nimekataa kula pale nyumbani kwangu. Umekula wapi?
Wazee wanataka kujua sasa.
Wewe unataka kujua. Na ile hoja inapelekwa kwa wazee. Na baraza linafanyika. Likishafanyika ile baraza, naonekana mimi kweli ni mkosefu. Napigwa faini. Faini ya zamani natoa mbuzi, inachinjwa, watu wanakula supu, watu wanapiga.
Utaratibu urudi, nakosewa sana Babji, nakosewa sana.
Hapana, mimi nakataa. Sasa kwa hiyo faini sio kumwomba msamaha mke wako. Ni faini unawachinjia mbuzi wazee wa baraza wale washibe wakusamee wao urudi kwa mkeo ambaye hukula chakula chake.
Nisikilize sasa. Hiyo ni faini mojawapo. Baada ya ile faini ndio sasa usuluhishi unakuja.
Oh.
Kwanza
Unapata.
Hapo sawa.
unashikishwa adabu.
Usuluhishe he ulikuwaje?
Usuluhishi, wazee wanakaa wanampa maneno ya busara, msameane, yaishe, na bwana wewe tunakupiga faini, toa mbuzi mmoja. Ile supu tunywe,
Umeelewa eh?
Nimeelewa.
tunajipooza, mambo yanaisha.
Na mnakunywa wote, alokosewa na alomkosea.
Tunakunywa wote wote. Sasa si ndio maana nani?
Kweli zamani walikuwa wanapendana.
Si ndio usuluhishi?
Sasa nikichukua ule mbuzi sitaki kuchinja, wewe umetoa, mkeo akasema kwa kuwa kanikosea acha nikauze nikanunue doti za kanga, inakuwa?
Yule mbuzi unamtoa kwenye baraza.
Kwa wazee.
Wazee na nyinyi wote mnakuwepo, mna participate kile chakula, ile supu mnakunywa wote.
Sasa Babji, kama ulikuwa ufahamu, sasa hivi ukimkosea mkeo kabla ya kwenda kwa wazee anaenda kusema Insta. Unaelewa? Yaani unakutana nacho wewe, rafiki yako anakupigia, bwana alopostiwa mbona kama inakuhusu?
Au uongo?
Ah, michambo lazima inapunguza stress yani.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli. Eh.
Kwamba ni tena unaweza ukaposti tumbo la Babji tu na caption.
Sasa kabisa yani, inakuondoa, inakupa ahueni ya maudhi.
Kwamba sasa ile wewe inawapunguza nini sasa?
Inatupa ahueni ya maudhi unatoka nayo, yani unakuja na hasira unalimwaga pale wasta hata silinakaa.
Punguza hasira. Eh, ina
Shemeji ushai kumposti wewe kwa kuwa kakukosea.
Ah, hapana.
Unafanyaje sasa hapa? Kidogo mliweka sawa au?
Ah, tunazungumza upendo au husudu.
Dizo unachimbua.
Unajua kuna wanaotutazama wanataka kujifunza. Mimi mwenyewe juzi juzi nimetoka kumshika mtu roba unajua.
Ah, penye upendo.
We tena.
Lakini mwisho wa siku nikagundua ni tatizo tu la kimuda. Unajua Babji kuna tatizo la kimuda eh? Sasa Babji, wanaotutazama kuna vitu wanajifunza kupitia hili,
Ndio.
Naam.
Na
na wao pia watazungumza chini hapa kwenye comment, watuambie ni sababu zipi nyingine. Najua comment nyingi zitaenda kwenye utandawazi tu. Haiwezekani mimi nikukosee ndani najikuta Facebook. Hii kitu mbaya sana. Babji, ushawahi kupostiwa wewe?
bado.
Hajawahi.
Mchepuko hajawahi kukupost?
Bado.
Ana simu Babji, eh? Simu kubwa anayo. La mwisho unazungumzaje sasa Babji, tukiwa tunaelekea mwisho kabisa?
Mimi la mwisho nazungumza hivi. Vijana wa sasa hivi hata chakula wanachokula hakina lishe, hakina nguvu.
Chipsi sana.
Sisi zamani kuna maandalizi yanafanyika.
Zamani. Babji wewe, mimi nilikuwa wapi?
Mama anakuja na baibui lake, na kikapu chake, amepika nguru, kakupikia wali nazi tatu, baibui kaficha kikapu kile, anakuja sasa kwenye appointment. Unapiga kwanza mzee msosi ule ya
Ndio maana mimi
Zamani hiyo.
zamani. Ukishapiga msosi sasa
najifikiria kwa nini mzee mnene? Yaani najifikiria hii tu.
Mataptapu.
unaona chakula ulichokula hicho?
Kuna ngulu umeniambia na wali wa nazi.
Nazi tatu.
Ah.
Tatu. Tena sasa kununua sijui wapi.
Zimewekwa tatu.
Mnazi wa nyuma hapo.
Nazi tatu. Chapiga ile, ukanywa na maji, ukatulia kidogo, ukaingia gym.
Sasa ndio inavunjikaje hapo Babji?
Ndio inavunjikaje?
Sasa chipsi na kuku ambaye hana mzazi.
Babu nataka chipsi. Anapewa chipsi. Vijana siku hizi wanasema oh, kuna nini ile nini nini, mkongo. Mkongo wa nini?
Hii ni hatari.
Ni hatari, unajiumiza, unajiua. Mambo ya mkongo ya kazi gani? Kijana mdogo jinsi na jinsi, mkongo kitu gani?
Jinsi na jinsia hii. Tumia energy aliyokupa Mungu.
Iye ndio kabisa.
Na hii huenda haijakaa vizuri.
Ipi hiyo?
Hii ya mkongo hiyo.
Ah, haijakaa vizuri.
Haijakaa vizuri. Una lolote labda?
Ah.
Unatarajia kuolewa wewe? Ninaamini pia hapo unatupa vitu unique.
Mimi nafikiri ili neno nini maana ya upendo nafikiri tungelijua vyema, yani kabla mtu hujafikiria kuishi na mwenzio pamoja au kuingia kwenye ndoa, zote ni ndoa. Kuishi na mtu zaidi ya miezi 3 kiserikali kunatambulika ni ndoa, si ndio? Au kufunga ndoa kanisani wapi, lakini mnapoamua kuishi wawili, hebu tafsiri neno upendo. Lichukulieni kwa uzito sana, usiingie kimasihara. Unakuta mwenzako kaingia miguu yote miwili tayari, anaamini wewe ni mwenza wake, lakini kumbe umeingia hata ulikuwa hauko tayari, umeingia tu ili uitwe kwamba una ndoa, una mtu ndani. Kwa hiyo tutafsiri neno upendo kwa ukubwa wake kabla hujaanza kuingia kwenye ndoa.
Aswa.
Mimi naomba nizungumze kidogo. Upendo kwa watoto wa kike ndo haupo. Kwa sababu gani nasema hivyo? Kijana kama huna pesa, hupendwi.
Usinikumbushe Babji.
Atakupenda nani?
Aswa. Yaani hata ukipiga simu unaonekana
Hauna ongopa?
Ah, mimi sina neno.
msumbufu.
Ha?
Nawasikiliza. Hapo sina cha kuchangia.
Yamekukuta? Au kuna shida sehemu?
Eh?
Hakuna.
Itakuwa kuna shida sehemu, eh?
Kama huna pesa bana hupendwi.
Sababu
Sasa Babji, mimi najiulizaga kitu kimoja.
eh.
Mfano binti huyu yuko kwao, anakula, anavaa, lakini kisha kutana naye mimi kuna majukumu mengine na kwa ziada. Yaani anataka kila anachofanya basi kuwe na kitu kutoka kwangu. Sasa pale Babji mimi ndo nakuaga sielewagi. Unajua mimi naachika sana unajua Babji.
Hata ukimtumia kwamba nitumie na kutolea. Na kutolea tena.
Kwa swali langu mimi wewe Dizo wewe.
Unataka huyo dada ambaye analelewa kwao, si ndio? Yaani kwa hiyo unatakaje? Yaani
Sasa Babji si
Si mapenzi,
Jukumu lako litakuwa
50-50?
si mapenzi.
50-50.
Kwani ngoja.
yaani wewe
Kwani hakuna mdada ambaye anataka kijana amweke tu ndani yale alale, yeye kuna vitu tu aende naye sawa, hamna?
Anazungumzia mapenzi.
hata mimi namkataa.
Wapo.
Wacha
Unamkata sasa, wapo wanatafuta na hivyo, si
Ila wapo.
Hivyo mimi namkataa.
ndio? Kwa hiyo wewe tunapoingia mimi naye kwenye mahusiano usinifanye mimi kuwa mtaji. Uongo Babji?
kabisa.
Wewe upendo wa kweli bwana upo. Ila tu sema kwamba kwa sababu tunakurupuka, tukiingia ndani tunakutana na vitu vingi sana. Unajua ndoa ina vitu vingi sana ndani yake. Ndoa kuna kuvumiliana, kuna kuchukuliana. Sasa tukifika kule tukishindwana, tukishashindwa tu kushindwana, maanake hapo hakuna ndoa. Lakini pia kuongeza idadi ya wahusika kwenye ndoa yetu.
Sawa, hata kama ndoa inatupeleka kwenye upendo tukiwa tunakwenda kumaliza, kwa nini tu mtoto wa kike akiachana na mwanamume leo, wiki ya pili mbele kaingia kwenye mfumo mwingine wa ndoa? Kwa hiyo kuna mazingira tayari alianza kuyatengeneza ndo anadai talaka. Ndio Babji?
Mapema kabisa.
Najua naachika hapa naenda kwa Omari.
Mi una takwimu za huo usemi wako.
Na nazo.
Yeye mwenyewe ndio kiongozi wa
Asilimia ngapi?
Na asili hii inaweza kaenda 90 kama haja.
takwimu.
Hapana, mi nakataa.
Mimi nakupa na ushahidi.
Hapana.
Yaani anaachika hapa, kesho yuko huku.
Zipo ndoa za namna hii.
Hujai kusikia kwamba oh sasa hivi mapenzi kama city, ukiachika wewe kaka mwingine.
Hebu
Hiyo ni misemo tu, lakini sidhani kwenye
Wewe unaonekana una umungu mungu ndani, ila wenzako ambao wanatusikiliza hapa wanaelewa. Yaani wanaelewa wangu Babji.
nikwambie kitu kimoja. Ziko ndoa zingine mwanamke anaolewa anataka nitoe nuksi.
Kwamba naye kachangiwa mabeseni.
Anatoa nuksi. Maanake anaolewa baada ya muda kidogo kaachika, kasema nishatoa nuksi.
Sasa yote kwa yote,
Biashara imeisha.
Yote kwa yote hapo Babji najua tutakutana tena hapa kwenye Jinsi na Jinsia hapa hapa. Yote kwa yote, wewe mtazamaji wa CMB Bright TV, hii ilikuwa ni Jinsi na Jinsia. Tumenyambua kwenye yale ambayo tunayaweza, tumefika kwenye engo ambazo tunajua sisi hatuwezi kutoka hapo, tumesema yale ya kwetu, si ndio jamani?
Yeah.
ndio.
Lakini yote kwa yote mimi naungana na Babji kwamba zamani utaratibu wao ulikuwa ndo mzuri, kwamba bwana, mimi babako mzee Omari, nyumba ya tatu ni ya mzee Muhammad, utaoa pale, na hao tupo mpaka leo.
Yes.
Wale makamo rais mstaafu wa Zanzibar, Mwenyezi Mungu aendelee kumweka bwana mzee wetu mpaka leo yuko kwenye ndoa moja yule mpaka leo tunavyozungumza, si ndio?
Kabisa, miaka 98.
Ehe, yani aliambiwa tuna mzee bwana, hii nyumba hii watu wa dini ya wastaarabu hao, huyu nimesoma naye mzee wake oa. Lakini ona yule ambaye nitumie picha bwana, magauni na nini, kesho anaingia kwenye ndoa
Lakini na wa hivyo wapo na wanadumu.
Facebook.
Upendo ndio kila kitu na kuvumilia.
hiyo kama ipo, lakini inategemea mmekutana wapi. Mimi narekodi mzee wangu mimi mama yangu kaolewa msibani, yani mzee alikuja msiba ujua ualikwe. Sasa mzee kaenda msibani, bi mkubwa wakati ule bi mkubwa ndio binti kalia ile nyanga nyanga bwana. Sasa mzee, wanaume mje mumbebe, ndo akatokea mzee kidogo alikuwa hebu niachieni mimi. Kwa mzee kumbeba, kwa afaa kwa mchumba, usijali angalia vigezo gani kwa bi mkubwa. Mwenyezi Mungu amrehemu mzee. Kumbeba bwana, msiba umeisha, mtu aendi kwake. Mzee vipi? Mzee akabidi anze utaratibu tena kuanza kumnasa.
Kamia.
Mwisho wa siku kweli akambadilisha dini mama. Mamangu alikuwa ni Mroma, akamleta huku. Kwa akaniambia bwana, mtu ukikutana naye kwenye mazingira ya kimungu hata ndoa inaenda. Japo sasa hivi msibani tunaangalia dada katupia ule.
Kimungu.
Yaani msibani hapo mnakutana msibani na mnakuja kuachana msibani. Kwa hiyo vitu vipo. Wewe ambaye unaitazama endelea kusubscribe, kulike, kucomment, kushare. CMB Bright all social medias, Instagram, YouTube, Twitter pamoja na Facebook tunatumia CMB Bright TV. Mimi naitwa Dr. Mo. Tukikutana hapa kwenye Jinsi na Jinsia naitwa Dr. Mo. Hauna jina eh? Basi tunafunga. Hii mada isikuchanganye bwana.
Ofa, ofa, ofa! IVT Victory Company Limited tunakubusti kwa ofa isiyotoboa mfuko wako kama ifuatavyo. Tuna audio records, tunafanya audio mbalimbali. Pia tuna video production, tunafanya video zenye ubora wa kimataifa kama vile muziki, movie, kitchen party, birthday, send off, harusi na matukio mbalimbali. Pia tunafanya editing za aina zote. Tunao wataalamu wenye ubobezi wa hali ya juu.
IVT Victory Company Limited tunapatikana nchini Tanzania, jijini Dar es Salaam. Wasiliana nasi kupitia nambari jumlisha 25571802319 1 au kwa barua pepe internationalvictoryoftalent@gmail.com. Nyote mnakaribishwa.